Mwanajeshi mmoja alikuwa na watoto wazuri wa kike, wa kiume walikuwa ni wazuri kweli. Kuna kijana mmoja anasema, mimi ni mwanajeshi, yaani nikikuta mtu anatembea na binti yangu anampiga risasi, mimi ni mlengaji kuliko wanajeshi wote kambini. Ha? Kijana yule ametulia kwenye ukuta. Baadaye alipomwona yule mzee anakuja, tambua dhambi inatesa. Anakuja akilewa, anatembea na bastola yake. Sasa nimefika nyumbani, nikimkuta mtu ana binti yangu risasi. Alipofika pale kijana akabana kwenye migomba. Alipotulia kwenye migomba, sasa mlevi akajisikia mkojo. Akajisikia mkojo pale. Sasa pale alipokuwa amejisikia haja pale ya mkojo, yule kijana akainama hivi. Alipoinama, mlevi si ajui usiku. Yaani nikiona mpiga bastola, niko bwana bastola. Akafungua kazi. Mkojo shwi, jamaa akakojolewa, ametulia hapo hapo. Uone dhambi inavyotesa. Jamaa akakojolewa pale pale, hajainuka. Mkojo, yaani ametulia pale pale. Anasubiri, ameng'atwa na mbu, anasubiri binti pale. Dhambi inatesa. Inatakiwa kwamba umuombe Mungu uvuke uende ng'ambo nyingine ukapate baraka za Mungu. Akaondoka. Naenda nyumbani kulala. Jamaa ameachwa pale. Alikuwa amevaa nguo zake safi. Mkojo ametirikiwa. Hebu sema amina, kwa sababu Bwana anakufunza namna ya kuenenda kiroho kwa njia ya maombi. Soma Hesabu inasemaje? Kitabu cha Hesabu.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hesabu 32 mstari wa 32. Tutavuka hali tumevaa silaha zetu mbele za Bwana.
Tutavuka hali tumevaa silaha mbele za Bwana.
Kuingia nchi ya Kanaani.
Kuingia nchi ya Kanaani.
Nayo milki ya urithi wetu itakuwa ng'ambo ya pili ya Yordani.
Manake urithi wetu unakuwa ng'ambo ya pili ya Yordani. Manake urithi, vitu vyetu, tunapovuka pale tunaenda kuvikuta vitu vyetu ng'ambo ya pili. Manake baraka zako unaenda kuzikuta ng'ambo za pili. Kama ulikuwa una uhitaji wa maisha mazuri, ukitulia katika maombi na kuvaa silaha za Bwana katika maombi, ndipo unavuka sehemu hiyo. Wana wa Israeli walipofika pale, wakaona ule mto umejaa sana. Musa akafunuliwa na Mungu. Alipofunuliwa na Mungu, akagawanisha maji. Ndipo Musa, Bwana akasema naye. Walipovuka ule mto, neema ilishuka, uwepo wa Bwana. Nawe napenda kukuambia, tunapoingia katika maombi haya ya kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, inapaswa kwamba Bwana aseme na wewe. Weka nguvu ya kumwomba Mungu sana, ndipo neema za Mungu zinashuka. Roho Mtakatifu akuongoze, awe kiongozi, awe njia, awe mwalimu, awe msaidizi juu ya maisha na juu ya kazi yako. Hata mlevi anapooa anamuomba Mungu. Anapomwomba Mungu. Ndio maana mwanzoni nilikwambia kwa nini mlevi haoi mlevi mwenzake. Asilimia kubwa haoi mlevi mwenzake kwa sababu hivi akioa mlevi mwenzake anajua tutakuwa tunakunywa wote, watoto watakuwa wanateseka, tutakuwa hatuko sawa. Ndio maana unakuta hivi wanawake wengi sana makanisani waume zao hawajaokoka. Kuna wakati wao wa kuwaombea mume wako ili apate kuokoka, apate kumjua Mungu, asiwe analala nje akilewa, kwa sababu shetani anatesa. Ewe mama, ewe binti, Unaponisikia muda huu, ombea mume wako. Kama wewe upo kanisani, mume wako hayupo kanisani, ombea mume wako. Beba huu mzigo, mwambie Bwana, nataka nivuke hili jaribu. Mwambie Bwana, nataka nivuke hii sehemu. Sihitaji mateso, bali nahitaji neema nisukie. Kama wewe ni mwanaume, mke wako hayupo ndani ya ibada, inapaswa kwamba umpeleke mbele za Mungu, umwambie Bwana, wakati huu nahitaji mabadiliko kwenye ndoa yangu, nahitaji mabadiliko kwenye uchumi, nahitaji mabadiliko kwenye uchumba wangu. Unakuta binti anaolewa, anaachika. Hilo ni jaribu kubwa, hitaji kuvuka. Unakuta kijana anachumbia, toka ameanza kuchumbia, amechumbia wasichana sita, lakini anaachana nao. Kwa nini? Jua kuna sehemu ambaye adui amesimama. Pasipo maombi hautafanikiwa. Pasipo maombi hauwezi ukaendelea, kwa sababu maombi ni silaha na ni nguvu. Adui hawezi kukutikisa, bali wewe unamtikisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bali wewe unamtikisa kwa sababu Mungu yu pamoja na wewe. Upendo wa Bwana unatawala.